Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili ya tafsiri ya Qur'ani tukiwa hapa Kidoti Markazi mapema hii, na matarajio yetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo ya mtu mwenye kwenda hija, tena hija iliyokamilia kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha hilo. Kwa hiyo tunakusihi na wewe ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Inshallah kheri kubwa itapatikana. Na leo hii tunaondokea Suratu Nuh mwanzo kabisa. Suratu Nuhi makiyatun, Suratu Nuh imeteremshwa Maka na aya zake ni 28. Ndani ya sura hii Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatuelezea juu ya namna Nabii Nuhu alayhi salam alivyowalingania jamaa zake na akapata shida kubwa sana na kwa kipindi kirefu sana, na hadi yale yaliyotokezea mbele kwa mbele huko. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan, nasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitukuza nafsi yake, hakika sisi tumemtuma Nuhu, yani tumempeleka Nuhu ila qaumihi, kwa jamaa zake, kwamba ni kabila moja tena family, na tukamwambia an andhir qaumaka, waonye jamaa zako, an andhir qaumaka, waonye jamaa zako waachane na huo ushirikina waliokuwa nao, min qabli an yatiyahum adhabun alimun, kabla haijawajilia wao kama hawakuamini adhabu ile iumisayo ambayo itawapata kwanza duniani na pili huko akhira. Nabii Nuhu alayhi salam ndiye mtu ambaye ameishi kwa umri mkubwa sana na ndiye mtume ambaye amelingania kwa muda mrefu sana, pamoja na kuwa mafanikio yalikuwa ni machache, lakini aliifanya kazi hiyo kama ilivyotakiwa. Nabii Nuhu alayhi salam alitawazwa rasmi, yani alitangazwa kuwa ni mtume akiwa ni mtoto wa miaka 350. Watu wameishi huko eh? Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri mwingi wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70 hapo, na ni wachache ambao watapita hapo. Sisi ndo tunafanyia mchezo hapo, tumefahamiana eh? Lakini ukifika 60 uanze kukunja kila kitu, na hata kama hujafika lolote inaweza kutokezea, lakini ukifika 60 hapo Ndipo hadi kuifikia 70, hapo ndo watu wengi wanapotoweka, na wachache wanaopita hapo, na akipita hapo hadi kuifikia 70 huenda kidogo. Tumefahamiana eh? Ndiyo moja ya sababu hata umma huu kupewa Lailatul Qadri. Imepokelewa habari kuna mtu mmoja katika mitume ile, ni mfuasi wa mitume iliyopita, alimuomba mtume wake, hebu niulizie kwa Mungu na umri gani? Akaambiwa miaka 500 ipo. Akasema la, basi naanza kujiandaa. Tumefahamiana eh? Sasa sisi ambao tuna umri mfupi hatuna habari juu ya hilo. Sasa kuna kauli inasema kutoka kwa Ibn Abbas kwamba alipelekwa Nabii Nuhu kwa watu wake kuwa ni mtume rasmi akiwa na miaka 350, na kuna kauli inasema alipelekwa akiwa ni ibnu 50, mtoto wa miaka 50, 50 sana, na aliishi kwa jamaa zake alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kasoro 50, kwa maana miaka 950. Hii ndiyo miaka ya kulingania. Kwa hiyo fahuwa atwalu nnasi umra, ni kwa hiyo huyo Nuhu ndiye mtu mwenye umri mkubwa katika watu wote au kuliko watu wote. Isije ikafahamika hii miaka 950 ndio umri wote wa Nabii Nuhu alayhi salam. Hakuna kauli ya moja kwa moja, lakini ndo kauli ya kwanza kwamba alipelekwa kuwa ni mtume akiwa na miaka 350. Kwa hiyo jumlisha na miaka 950 utapata mingapi? Kauli zipo nyingi, lakini walillahi alhamdu, huyo mtu kaishi sana. 950 hii ni ya kulingania tu. Umefahamiana vizuri. Inna arsalna Nuhan, hakika sisi tumempeleka Nuhu ila qaumihi, kwa jamaa zake, na tukamwambia an andhir qaumaka, waonye jamaa zako, min qabli an yatiyahum, kabla haijawajilia wao kama hawakuamini, adhabun alimun, adhabu iumizayo ambayo itawapata hapa duniani kisha akhira. Qala, akasema Nuhu katika kuwaonya jamaa zake, na huyu ni mtume wa mwanzo aliyepambana na ushirikina. Qala, akasema Nuhu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni lakum, hakika mimi kwenu nyinyi, nadhirum mubin, ni mjumbe mwenye kubaini mambo, kwa maana ninaweka uwazi wa mambo, ipi haki, ipi batili. Na ni vizuri kwa staili hii unapokwenda kuwalingania watu ambao hawajakujua ni nani, kwanza watambulishe wewe ni nani. Kwa vile Nuhu ni kabila lile lile, ni jamaa zake wale wale wa lugha ile ile anayozungumza, hakulazimika kuanza mbali, bali aliwatambulisha kwa kusema ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni lakum, hakika mimi kwenu nyinyi, nadhirum mubin, ni mwonyaji mwenye kuweka wazi mambo. Hakuna lolote ambalo nitalificha ambalo lina haki ya kumwambieni. Ninaweka wazi mambo, na ninachoambieni, ani'budullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wattakuhu, na mumuogope, wa atiuni, na mnitii mimi kama ni mtume kwenu kwa yale nitakayowaambieni. Fanyeni hili, acheni hili, kwa sababu Mungu hajajipangia utaratibu wa kushuka na kuja kusema na nyinyi, isipokuwa anamchagua mmoja katika wale anaowaridhia katika mitume, ndiyo anampa jukumu hilo, amtangaze Mungu kama ni mwakilishi kwa huku aridhini. Ani'budullaha, ninachowaambieni muabuduni Mungu, Wattakuhu, na mumuogope, wa atiuni, na mnitii mimi. Hakuenda moja kwa moja kwamba acheni kuabudia misanamu. Tumefahamia na namna za kulingania hizo, na ndo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoita watu baada ya kuambiwa fasdaa bima tu'maru wa'rid anil mushrikin, jihirisha sasa haya unaoamrishwa na pinga wazi wazi ushirikina. Basi alipanda mlima Safa akawaita, wakasikia kama wanaopigiwa simu, akasema sauti ya nani hii imefika masafa makubwa? Wakasema hii ni sauti ya Muhammad. Kila mmoja alijisikia kama aliyepigiwa simu, asiyekwenda wakawakilisha, kwa sababu siku hizo hajakataza mabaya, yeye hafanyi, lakini hajakataza, anayachukia tu. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Umefahamiana eh? Na ndiyo ikawa jamii kama watu wote wanakupenda na wewe ni dai unafikilisha, hujafikilisha wewe. Haiwezekani hata siku moja ndo watu wote wakakupenda wewe. Ukifikilisha watagawika makundi mawili. Sasa akawaambia, jamani, nyie nikiwaambieni huko kuna watu wanakuja kuja kuwapigeni, mtanikubali? Wakasema naam, hatuja kujaribu kwa lolote tukakutia wewe ni mwongo, tushakufanyia majaribio mengi. Basi akawaambia, inni lakum, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji ambaye ninaweka wazi na ninakuhadharisheni kutokana na adhabu iumizayo. Hata hakumaliza, Abu Lahabi akainuka kwa chuki zake, akaanza kumpinga, ama mtoto wewe ushaangamia, hivyo kwa hili tu ndio umetukusanya. Akamtolea maneno makubwa, na kwa vile yeye alikuwa ni bwana mkubwa mheshimiwa na uwezo, tena akaungwa mkono. Kuanzia hapo hii mtume akazomewa na washirikina wengine, wakawa wanamtemea mate, wengine wanamtia mchanga wa uso, kaja na jambo la maajabu, watu washazoea tabia zao, na yeye anaanza kuzikataza. Mtume akavunjika moyo, itafanikiwa mie? Akawa mtoto wake Maimuna ana kijombo cha maji anakosha uso wa baba yake mimate na mivumbi ile. Sasa kulikuwa kuna kundi la kumtukana tu la vijana, tumefahamia na kundi la vijana likawa linamtukana kutoka asubuhi hadi jioni, nini hadi mchana. Sasa wale wanaolingania kwa wale watu wapya, basi wajue namna vya kuanzia. Maneno kuna mengi, aya kuna nyingi, hadithi kuna nyingi, lakini kwanza jitambulishe. Naanzia mbali kidogo, utakuwa unakuja kidogo kidogo, baadaye utaingia ndani. Sasa Nuhu akasema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni lakum, hakika mimi kwenu nyinyi, nadhirun mubin, ni mwonyaji mwenye kubaini mambo, yani mwenye kuweka wazi mambo. Ninachoambieni jamaa zangu nyie, anibudullaha, muabuduni Mungu. Hakuanzia hiyo misanamu, siyo nyie hamna akili, sijui hamna nini, mnaabudu visivyosema hakuanzia huko. Anibudullaha, muabuduni Mungu. Sasa kiakili, kwani sisi si tunaabudu? Akili zitasema tunaabudu, lakini huyu anataka tuabudu kitu kinachoitwa Allah. Zile akili zitajiuliza, lakini ndo akili nyingine haziendi huko. Kimaana ndo vile vile tumefahamiana, maana iko pale pale kwamba mnavyoabudu sivyo, lakini ule msamiati haukuja msiabudu nini kwanza, hiyo mijiwe minini. Anabudullaha, muabuduni Mungu. Kiakili kwamba hivi mnavyoviabudu havina haki. Tumefahamiana eh? Wattakuhu, na mumuogope huyo Allah, wa atiuni, na mnitii mimi.
Mukifanya hivyo, anawaraghibisha, kwa sababu dawa mwanzo inakwenda kama vile wanavyokwenda kitablighi, Mtu unamvutavuta kwenye imani, baada ya kuzoea tena ndo unamuingizia yale mengine. Yaghfir lakum min dhunubikum, mukifanya hivyo atakusameheni nyinyi makosa yenu. Yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni nyinyi makosa yenu. Hiyo min kinahau ni min azaida, Yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni nyinyi makosa yenu. Kwa nini? Uislamu unafuta yale yaliyofanya mtu kabla yake. Ukisilimu tu kikweli kweli, basi uliofanya ushirikina, ulioua, uliozini, yote yashafutwa na kauli ile la ilaha illa Allah. Mukimwabudu Mungu na kumwogopa na mukanitii mimi kama ni mtume wenu, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni nyinyi makosa yenu yale ya nyuma, mutakuwa hamuna. Wa yuakhirukum, na atakuwekeni bila ya adhabu, ila ajalin musamma, mpaka muda uliotajwa kuondoka duniani ndio mtaondoka, lakini hamtokutwa na misukosuko yoyote. Wa yuakhirukum, na atakuchelewesheni nyinyi, kwa maana atakuwekeni hapa duniani kwa salama kabisa bila ya adhabu, ila ajali musamma, mpaka muda uliotajwa, yani muda wa kufa. Hapo mtakufa, lakini hapo kati pote mtakuwa muko salama. Kisa na nini? Mmemwabudu Mola wenu, mumemwogopa kwa kuacha makatazo na kufanya maamrisho, kwa maana ndo mumemtii. Kwa nini? Inna ajala Allahi, hakika muda wa Mungu aliouweka kwa kumwadhibuni nyinyi kama hamtomwamini, idha jaa, wakati utakapokuja, la yuakharu, haucheleweshwi. Lau kuntum taalamun, lau mungelikuwa nyinyi mnajua hivyo, maana yake la amantum, mungeliamini nyie, kwa sababu adhabu ya Mungu ikija haicheleweshwi hapa duniani. Inna ajala Allahi, hakika muda wa Mwenyezi Mungu wa kuwaadhibuni nyinyi, illa mtu'minu, kama hamtuamini, idha jaa, utakapokuja, la yuakharu, haucheleweshwi. Lau kuntum taalamun, lau ingelikuwa nyinyi mnajua. Jawabu yake nini? Imeondoshwa, inakadiriwa la amantum, mungeliamini, lakini hamjajua tu nyinyi. Qala, Mungu anasimulia ya Nuhu, akasema Nuhu, Rabbi, ewe Mola, inni da'autu qaumi, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu. Baada ya muda mrefu analalamika Nabii Nuhu, kishachoka tena na watu wakaidi. Kala, akasema Nuhu, Rabbi, ewe Mola, inni da'autu qaumi, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu, yani nimewaita kwenye imani ya Uislamu, lailan wa nahara, usiku na mchana, mfululizo, mchana ninalingania, usiku ninalingania. Inni da'autu qaumi, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu, lailan wa nahara, usiku na mchana. Falam yaziduhum duai, haukuwazidishia ukumbusho wangu, illa firara, isipokuwa ni kukimbia tu. Falam yaziduhum duai, haukuwazidishia wito wangu, yani ulingano wangu, illa firara, isipokuwa ni kukimbia tu kwenye imani. Kila ukimlingania basi anazidi, kama ilivyokuja, yani anazidi kwenye upotevu wake, kama ilivyokuja ile aya kwamba wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithmi, yule kafiri anapoambiwa muogope Mungu basi huchukua mori zaidi ya kuzidisha kufanya madhambi.
Matendo haya hata sisi Waislamu huwa tunafanya. Mtu anakumbushwa kwa manufaa yake mwenyewe ya sasa na baadaye, lakini ndo humjia mori akafanya baya kuliko lile. Matendo haya ni ya makafiri kwa wakati huo. Sasa falam yaziduhum duai, haukuwazidishia wao wito wangu wa kuwaita kuja kwako, illa firara, isipokuwa ni kukimbia tu kwenye imani. Haikusudii firara ya hapa kwenda mimbio, eh? Firara kukimbia kwenye imani. Wa inni, na hakika mimi, kullama daautuhum, kila ninapowaita hao, litaghfira lahum, ili wasamehe wao, jaalu asabiahum, huviweka vile vidole vyao, fi adhanihim, kwenye masikio yao. Kwa lengo gani? Wasisikie maneno yangu. Kimetajwa kidole, kidole ni chote kizima, lakini kusudio ni ncha hii ya kidole. Wanabalagha wanasema ni dhikrul kulli wa iradatil juz'i, kutaja chote lakini makusudio ni sehemu tu kwa hapa. Tumefahamiana? Wa inni, na hakika mimi, kullama da'autuhum, kila ninapowaita hao, litaghfira lahum, ili wasamehe hao, yani waje kwenye imani, wasamehe makosa yao ya nyuma. Matokeo yake jaalu asabiahum, huweka vidole vyao, fi adhanihim, ndani ya masikio yao. Na hapa ndani si maana ya ndani, kwa maana kwenye masikio yao hutia hapa mwanzo wasisikie. Jalu asabiahum, huweka vidole vyao, fi adhanihim, kwenye masikio yao, ili wasisikie ninalolisema. Wastaghshau thiyabahum, na hujifunika maguo yao, kwa maana hufunika vile vichwa hata wasinione. Kulingania ni kazi ngumu, eh? Tumefahamiana? Sababu ni kazi ya mitume, ni kazi ngumu, utakutana na mambo mengi, na mwanzo kwako ni subra. Tumefahamiana, eh? Wastaghshau thiyabahum, na hujifunika maguo yao. Tumefahamiana? Hujifunika maguo yao, kwa maana hufunika vichwa vyao zile nguo zao. Hujifunika maguo yao, si kwamba hulala, kwamba hufunika vile vichwa vyao maguo yao hata wasinione nuksi. Ana ndo mlinganiaji huwa kawaida anaonekana ndo adui mbaya tena wa wote, anataka kuwazuia watu waache walichokizoea, na pengine kitu hicho ni sehemu ya uchumi wao. Unamkataza mtu asilewe na ile kulewa ndo mradi wenyewe, auze ulevi. Na umkataza mtu asiibe, aache riba. Tumefahamiana, afanye haki hii na ndiko kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu hatakupenda, huyu atakuona ni adui, kwa sababu hajafahamu unachomtakia. Wastaghshaw thiyabahum, na hujifunika maguo yao, kwa maana hufunika vichwa vile maguo yao, ili wasinione kabisa. Wakakutana na nuksi. Wa asaru, na huendelea juu ya ule ukafiri wao. Wa asaru, na huendelea juu ya ule ukafiri wao. Wastakbaru istikbara, na hufanya kila takaburi. Wastakbaru, na hufanya takaburi. Yani kibri ni kukataa haki na kudharau watu, eh? Ule ukweli hawautaki na wanadharau kujiona wao ndiyo bora, kwa sababu watu wasiofahamu, watu waovu, vile wakilinganiwa hujiona wako sawasawa na wao ndiyo bora, na kama kwamba yule anayewakataza anawaonea choyo tu. Kwa nini asiwaache? Wastakbaru, na hufanya takaburi, istikbara, kufanya takaburi kwa lugha ya mkato, wastakbaru istikbara, na hufanya kila takaburi. Na takabur yani kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu wengine. Wewe unaikumbusha hujui lolote, ndio ukajiona wewe ni bora, uko kamili hivi, huna kasoro, na ukaona kasoro iko kwa yule anayekukumbusha. Anaendelea kusema Nuhu, thumma inni, kisha hakika mimi, Anamueleza Mungu keshachoka huyo tena, kuna maneno yanakuja huko mbele. Thumma inni, kisha hakika mimi, da'autuhum, nimewalingania hao jamaa zangu, jihara, kwa kujihirisha kwa sauti yangu ya juu, enyi watu nyi, enyi jamaa zangu nyi, muabuduni Mola wenu, kwa kujihirisha. Thumma inni, kisha hakika mimi, a'lantu lahum, nimewatangazia hao kwa matangazo kwa sauti yangu. Wa asrartu lahum, na nikafanya kwa siri kwao, israra, kusirisha, namfata mtu kwa siri yake usiku. Fakultu astaghfiru rabbakum, na nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, kwa maana acheni ushirikina, ndo anakusudia lile lile. Innahu kana ghaffara, hakika yeye amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Lakini wapi, hawa ni fahamu. Thumma inni, kisha hakika mimi, daautuhum, nimewalingania hao, jihara, kwa kujihirisha kwa sauti yangu ya juu. Thumma inni, kisha hakika mimi, a'lantu lahum, nimewatangazia hao, yani nimewadhihirishia kwa sauti yangu, kila mmoja akasikia. Wa asrartu lahum, na nikafanya kwa siri kwa wao ile dawa, israra, kwa siri, nikasirisha, kusirisha, kwa maana ni wa asrartu lahum israra, nikafanya kwa siri kwao, tena nikafanya kwa siri kwao ile kulingania, kwa maana nikafanya kwa siri kwa wao israra, kufanya kwa siri ni masdari eh? Fakultu, na nikawambia istaghfiru rabbakum, fakultu astaghfiru rabbakum, na nikawambia mtakeni msamaha Mola wenu nyinyi, acheni ushirikina, jambo hili halifai. Mungu si hayo mnaoyaabudu, mwabuduni Mungu mmoja, kadha kadha kadha. Nuhu akawa anasema innahu kana ghaffara, hakika yamekuwa ni mwingi wa kusamehe haya mnaoyaabudu, hayana uwezo wa kusamehe makosa yenu. Na mkifanya hivi jamani nyie, yursili samaa, atakunyeshezeni nyinyi mvua. Na walikuwa wamezuiliwa na mvua hawa, tumefahamiana eh? Ilikuwa mvua imezuiliwa kwao kwa muda mrefu sana. Sasa Nuhu anawaahidi haya matatizo yote yataondoka. Fakultu, na nikaambia, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa, atakuleteni nyinyi mvua, alaikum, juu yenu nyinyi, midirara, kwa wingi. Walipomkadhibisha Nuhu hawa, Mwenyezi Mungu alizuia kwa wao mvua, akafanya utasa kwa wake zao, ikawa hawazai 40 sana, miaka 40 mvua hakuna na wake zao hawazai. Fahalakati amwaluhum, mali zao zikaangamia, wa mawashihim, na wanyama wao wakawa ni maskini sana, kwa sababu Mungu anaonyesha adhabu hii angalau wabadilike, wamtambue. Ndiyo Nuhu akawaambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu, hakika yeye, kana ghaffara, amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Na mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midirara, atakunyeshezeeni nyinyi mvua kwa wingi tu tena yenye kheri na baraka. Wayumdidukum biamwalin, na atamzidishieni mali, mtasahau hiyo shida mliokuwa nayo ya miaka 40. Wayumdidukum biamwalin, na atakuzidishieni nyinyi mali. Wabanina, na watoto mtapata.
Wayaj'al lakum jannatin, na atakufanyeni nyinyi mabustani yatarudi upya, muwe na neema kwa sababu ya mvua, kwa sababu mtamwagilia mimea yenu. Wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni nyinyi mito inayokwenda ambayo itakuwa inatia baridi kwenye ardhi yenu, mtakuwa mko kwenye neema kweli kweli. Malakum, mna nini nyinyi? La tarjuna lillahi wakara, hata hamuweki kwa Mwenyezi Mungu heshima, mkamtambua Mungu ni mkubwa, mkaweza kumwamini. Malakum, mna nini nyinyi? Mmesibiwa na nini jamaa zangu? La tarjuna lillahi wakara, hata hamuweki kwa Mwenyezi Mungu heshima. Wakad khalakakum atwara, na hakika amekuumbeni nyinyi hali baada ya hali. Mlikuwa tonyo la manii, mkaja kwa siku 40, mkaja kwenye damu zito kwa siku 40 tena umbile likakamilia. Mungu akafanya pande la nyama, akaliingiza mifupa, sura, akapasua masikio, macho, tumbo na kila kitu. Hapo tutaweka eh? Malakum, mna nini nyinyi? La tarjuna lillahi wakara, hata hamuweki kwa Mwenyezi Mungu heshima mkaweza kumwamini. Wakad khalakakum atwara, na hakika amekuumbeni nyinyi hali baada ya hali. Hapa kwa yote yaliyowapata, wake zao wamekuwa tasa, dhiki imekuwa nyingi, wanyama wamekufa kwa muda wa miaka 40. Nabii Nuhu amewambia tiba inayotakikana, mtakeni msamaha Mola wenu, mkubalini, muingie kwenye dini ya Kiislamu, halafu muombeni msamaha Mola wenu, atawasameheni na yote yatakuwa. Na ndiyo ikawa imethibiti hadithi kwamba man lazima al-istighfara, mtu mwenye kujilazimisha na kuomba msamaha kwa Mola wake, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu anamfanyia yeye kila mahali pa mshughuliko faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, na kila mahali penye dhiki anamfanyia kuokoka. Tumefahamiana eh? Ikiwa maisha ni magumu sana, dumisha istighfari eh? Ipo hadithi kwamba mwenye kudumisha istighfari Mungu anamfanyia wepesi kwa mambo yake na anamruzuki mahali yasipopadhania. Kwa kiwango kidogo kila siku usikose kumwomba msamaha Mungu mara 100. Ukidumisha inshallah Mungu anakufanyia wepesi wa mambo yako. La kama unataka uimiliki dunia kwa yote kwa yote yote kwa yote, basi kuwa na kawaida ya kuleta istighfari mara 100, hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 100, la haula wala quwwata illa billah mara 101, na msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 101. Dunia utakuwa umeimiliki kwa vyote kwa yote. Tumefahamiana eh? Na imepokelewa habari kutoka kwa Al-Hasan kwamba mtu mmoja alikwenda kumlalamikia yeye ukame, mvua hainyeshi. Mmoja akaenda kumlalamikia nini, akamwambia istaghfirillah, muombe msamaha Mungu. Na mmoja akaenda akamlalamikia ufakiri, maisha magumu, akamwambia kwamba na yeye alete istighfari, adumishe juu ya hilo. Washaka ilaihi akhara, na mwingine akenda fashtaka washaka ilaihi akharu, na akenda kulalamikia mwingine qillata nasli, uchache wa watoto. Tumefahamiana.
Na mwingine akenda akamlalamikia kwenye makulima yake hana kivuno. Fa amarahum kullahum, akawaamrisha wote hao bil istighfari, kuleta istighfari. Sasa akaulizwa, mbona hawa watu wamekuja na mashtaka mbalimbali, wote mmewapeleka kwenye istighfari? Tumefahamiana eh? Sasa akawasomea hiyo aya, tumefahamiana, akawasomea aya istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hiyo ukiona maisha magumu, mambo hayaendi, dumisha istighfari kila siku. Ukiona watoto hujapata hata mmoja au wagumu, dumisheni sana istighfari. Mungu inshallah atafungua. Tumefahamiana eh? Na kila kitu ambacho kitakuwa kimekufanyia ugumu, basi istighfari ifanye rafiki, salatu ala nabii ifanye rafiki kwako. Na kwa ujumla ndo tumeeleza vitu vinne, ni istighfari, la haula wala quwwata illa billah, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, na salatu ala nabii. Vitu vinne: istighfari, la haula wala quwwata illa billah, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, na salatu ala nabii. Kila siku zisipungue 100, basi inshallah utakuwa umeimiliki dunia yote kwa yote. Kwa hiyo kulingana na muda tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.